Naam, watukufu wa Islam, wapenzi watazamaji wa Faidika na Mawaidha, tukiwa tunaendelea juu ya kuwaelezea wazazi wawili kuwatendea wema. Pia inamlazimikia mtoto baada ya wazazi wake kufariki, anatakiwa kuwatendea wema pia. Ni wema gani huo, ndugu mtazamaji unayenifuatilia katika kipindi cha Faidika na Mawaidha? Wema nao si mwingine, ni wema wa kuwaombea dua. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala anasema, waqur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, sema e Mola wangu, warehemu wazazi wangu kama wao walivyonilea na mimi ni mdogo bado. Yani kwamba hii ni dua ambayo unatoa shukurani kwamba unawarehemu wazazi wako, Allah tabaraka wa taala awape mafungamano mazuri ya kuwaridhia baada ya kuwa wao wamekushaondoka katika maisha haya ya duniani. Na hii tayari itakuwa inaonesha wema. Na endapo ya kwamba wameondoka katika maisha haya ya dunia, lakini isitoshe pia katika kuwafanyia wema, bali wewe ujipambe katika kuwatendea yale ambayo walioishi nayo kuyafanya. Yakiwa ilikuwa ya kheri, basi na wewe uyadumishe kuyafanya. Pia utakuwa umeonesha wema ambao ni wema usiofutika, wema wenye kubakia. Watukufu wa Islam, jambo hili ni zito. Insha Allah, panapo majaliwa, tutaendelea katika kipindi kingine kuelezea juu ya wema wa wazazi wetu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.